Ndoa, ukiwauliza habari ya ndoto walikuwa naye, ukiwauliza suala la mchakato kuelekea ndoto zao, hapo ndipo mgogoro unapoanzia. Ndoto wanazo, mikakati wameweka, wako tayari kulipa gharama kuzifikia ndoto. Hapo ndio shida inapokuja. Narudisha mahusiano na wanadamu, safi Mungu. Mkakati ni kutoa mmoja wetu akafe, safi Mungu. Ni mtume nani aende? Kimya mbinguni kwa muda wa nusu saa, gharama. Tukiwauliza wazee wetu ambao wamezeeshana leo, wakikupa gharama waliolipa mpaka wamefikia umri huo, utashangaa. Ukimuuliza mtu yeyote anataka kuingia kwenye ndoa, atakwambia ndoto yangu ni kuwa na ndoa yenye amani, furaha na mafanikio. Mungu alikuwa na ndoto ya kurudisha mahusiano, halafu tuwe na furaha, amani na mafanikio duniani na hata uzima wa milele. Yesu alikuwa na ndoto kwa bibi harusi wake, mahali gani akaishi naye? Yerusalemu mpya mbinguni. Bado akasema, kwa sababu ana ndoto ya bibi harusi wake kuwa na furaha, akasema nitabarikia kazi zote za mikono yako. Hebu sema amina iliyoshiba. Akasema lolote utakalotia mikono yako kulitenda litafanikiwa. Lengo ni nini? Bibi harusi huwe na raha. Ni ndoto ya Yesu Kristo. Na akasema lolote muombalo mtapewa, kila abishaye atafunguliwa, kila atafutaye ataona. Ndoto. Akajua kuna nyakati tutamkosea, akatangaza msamaha wa dhambi kwa wale wote ambao wanajikwaa. Ukienda kuomba msamaha anakusamehe. Ndani ya ndoa, Malale unamchukua Happy leo, ametoka Ushirombo, wewe umetoka wapi? Loa. Ndugu yangu, mmekutana hewani. Kuna nyakati mtapishana, msamaha utawarudisha pamoja. Sasa Yesu akasema, kama mimi nilivyolipenda kanisa na kuliahidi hayo yote kulihudumia, hivyo hivyo wanaume na wawatendee wake zao. Hapa ndipo penye mtihani: kuhudumia, kusamehe, kujitoa, gharama ya kuelekea utimilifu wa ndoto mlizokuwa nazo. Ndoto sio ishu, mkakati sio ishu, gharama ya kutekeleza mkakati uliopo. Anasema Mungu, ninayajua mawazo nilionayo. Hayo ni maono. Ninajua mawazo. Unajua, ukiwa na ndoto ya kuwa na maisha ya furaha, maono sasa yanaanza kukupa barabara ya kupita kuelekea furaha hiyo. Ukiwa na mawazo ya kufanikiwa, ndoto ya kufanikiwa kibiashara, maono yanafuata namna gani ya kuiendesha biashara ifanikiwe. Uweke wapi duka, bidhaa gani uuze, wateja wake maeneo yao yapo, una mzunguko wa hapo ukoje, una ushindani kiasi gani. Ndani ya maono vyote hivyo vinaonekana. Kisha vikishaainishwa hivyo kama barabara yako, unaweka sasa mkakati. Utashindanaje na wenzako? Uwatoe barabarani ili uuze wewe, usiuze wengine. Utafanyaje ili biashara yako ijulikane? Mkakati wa kujitangaza. Utaweka mikakati mbalimbali. Una mkakati gani wa ndoa yako kuwa nzuri inayovutia, lakini una mkakati gani wa kuifanya iendelee kuvutia? Uvumilivu ni lazima kwenye ndoa. Vijana wengi mna ndoa, niliwaambia vijana asubuhi, ndoa za jojo. Jojo ukinunua hapa mnazi mmoja, ukianza kuitafuna unasema bwana tamu, ukifikia bijambola chungu unaitema. Ndio ndoa za siku hizi. Mwanzoni miezi 6 hawataki kulipa gharama ya uvumilivu. Wana ndoto, wana mkakati, hawana utayari wa kulipa gharama. Yeyote aliyefanikiwa katika ndoa kuna gharama amelipa. Kuna gharama ya kutafuta furaha ya mwenzako. Gharama ipo. Ukimvumilia mwenzako utameza mabaya yake na kuchagua kufocus kuangalia mazuri yake. Na hapo ndipo magomvi ndani ya ndoa yataondoka. Wasiovumilia, kila kitu anataka kesi, kila kitu anataka kesi, hakuna amani, hakuna mafanikio. Lakini penye uvumilivu kesi ni chache, maana utameza udhaifu wa mwenzako, utafocus kwenye mazuri ya mwenzako, na yale madhaifu mtayaongea kwa utaratibu, sio kuumizana hisia.
Mtu mmoja aseme amina. Uvumilivu lazima, na Mungu anasema ni mvumilivu sana kwetu, maana hataki yeyote apotee, bali wote waifikirie toba. Unampa muda mwenzi wako wa ndoa kujitengeneza, unampa muda, unampa nafasi sawa na mapungufu haya, umempa nafasi ya kujirekebisha. Hauoi malaika, huolewi na malaika Gabrieli. Una ndoto sawa, kuna gharama kuelekea utimilifu wa ndoto. Uko tayari kulipa? Hicho ndicho ambacho tumekikosa leo. Wazazi wetu walizeeshana kwa sababu walikuwa na uadilifu na walikuwa wavumilivu na walikuwa waaminifu. Kizazi hiki kujifanya wajanja sana, taarifa nyingi tunazo, lakini hakuna tunda hata moja. Uko tayari kushuka kulipa gharama, kushuka na kuomba msamaha, hata kama kabila lenu halitaki wanaume waombe msamaha, wewe uko tayari kwa ajili ya ndoa yako? Uko tayari kusamehe bila kuombwa msamaha? Uko tayari kuachilia? Uko tayari kuketishwa na mwenzi wako na kukosolewa na ukasikiliza kisha ukaomba msamaha, au moto unawaka kila unapotaka kuketishwa? Uko tayari kiasi gani kumpongeza na kumshukuru mwenzako anapotenda mema? Uko tayari kiasi gani kutimiza haja za moyo za mwenzi wako, hata kama zinakugharimu wewe au huoni umuhimu sana wa hicho, lakini kama kinaleta furaha ya mwenzi wako, uko tayari kiasi gani kukifanya ili ndoto yenu na maono ya ndoa yenu yaweze kufika na kutimilika? Kwenye kulipa gharama, hapo ndipo ambapo watu wanahangaika. Unahusikaje na hali ya mwenzako anapokuwa amepata matatizo? Amefiwa, anaumwa, amejikata kisu kwa bahati mbaya, unaonyesha kujali kiasi gani? Unahusikaje na furaha ya mwenzako? Kuna ndoa nyumbani kwao, kuna birthday rafiki yake, amekuzalia mtoto, unahusikaje kumwonyesha furaha yako? Huu ndio unaitwa ushirika katika ndoa. Unafikiri kwa nini Yesu alisema muwe na ushirika mtakatifu wa meza ya Bwana? Fanyeni hivi mpaka nijapo. Kwa nini Yesu alisema hivyo? Mwe mnaweka meza hapa. Wiki iliyopita tulikuwa na ushirika mtakatifu. Mungu alitutembelea kwa kiwango kikubwa sana. Wale waliokuwako wanakumbuka. Ushirika unakukumbusha gharama ya mkakati aliyolipa Yesu msalabani kutimiza ndoto ya Mungu kwetu sisi wanadamu. Kwa hiyo unapoingia kwenye ule ushirika unakumbuka ile gharama, na wewe upendo wako unainuka kwa huyo aliyekulipia gharama. Uko hapa leo sio kwa ujanja wako, kuna mwanaume alilipa gharama msalabani. Na ndio maana mtu anayekimbia ushirika wa meza ya Bwana, Mungu anahesabu hakuna mwanandoa hapa kwenye harusi ya mwana kondoo. Mungu haoni. Kama ungethamini kazi ya msalaba, usingekimbia ushirika mtakatifu unaokukumbusha msalaba. Hiyo inatuambia kuna shida ya kimahusiano kati ya mtu na Mungu. Anayerudi saa 4 usiku nyumbani na kuondoka saa 12, hana muda wa kukaa na mke wake, hana muda wa kukaa na watoto, hakuna ushirika. Sawa, uko bize, kuna nyakati zipi ambazo umezitenga unapatikana nyumbani kwa ajili ya familia yako? Maana unahitajika kama baba, maana unahitajika kama mama. Watoto wanahitaji mzazi wao, mke anahitaji mume wake, mume anahitaji mke wake. Kuna muda gani wa kuimarisha ushirika wenu? Ni muhimu sana.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.